Ikiwa leo ni tarehe 4 ya mwezi wa 3, tunahesabu siku moja baada ya kuku wetu kufikisha miezi 4. Na nina furaha kubwa sana kwa sababu kuku wetu wamekuwa na wako vizuri kabisa. Kuku hawa ni kuku wa mwendokasi ambao waliweza kutotoleshwa kuanzia tarehe 3 ya mwezi wa 11. Na ikiwa leo ni tarehe 4 ya mwezi wa 3, kuku wetu wameweza kufikisha miezi 4. Hakika kuku wetu wamekuwa haraka, kuku wetu wamekuwa wazuri, kuku wetu wanapendeza. Kama ni jogoo, ni jogoo kweli, na kama ni tetea, ni tetea kweli. Kumbuka, tetea wa mwendokasi huwa wanaanza kutaga wakiwa na miezi 4 na nusu, ambapo ni sawasawa na wiki 18. Na leo ni siku ya kwanza baada ya kufikisha miezi 4, ambapo tumebakiza kama siku 13 hivi ili tuweze kuona yai la kwanza. Sasa iko hivi, tunaweza tukapata yai la kwanza hapa katikati, kwa maana kwamba wiki ya 17 au wiki ya 18. Natamani sana tupate yai kabla wiki 18 ili niweze kufurahia kile ambacho tumekuwa tukiwaambia. Lakini pia hata tukipata yai katika wiki ya 18 sio mbaya, kwa sababu target ya utagaji wa kuku wa mwendokasi huwa ni wiki 18. Na leo sasa nitaenda kukuonesha ni namna gani yale hayawi hayawi sasa yamekuwa na kuwa na kuwa tena, kwa maana kwamba kuku wetu wa mwendokasi wamekuwa wakubwa zaidi, matetea wameweza kuwa wazuri kabisa na wako tayari kwa ajili ya kuanza kuotaga. Lakini pia majogoo wetu wameongezeka sifa kemkem, ikiwemo sifa ya kuwika, wanaanza kupanda, lakini pia matetea ambao wanawapanda bado hawajamachua. Kwa mwisho wa siku inakuwa kama ni kavurugu fulani hivi ambako ni kavurugu amazing. Kwa hiyo kuku wetu wa mwendokasi tumebakiza wiki 2 tu tuweze kuweza kuona yai. Lakini nilikuahidi kwamba vipindi vyote vya miaka yetu tumekuwa tukiwaonesha kuku wa mwendokasi kuanzia siku ya kwanza mpaka miezi 4 na nusu, na tukiona mayai siku ya kwanza basi hapo huwa tunakata hatukuoneshi tena, kwa maana kwamba ile target ambayo tunakuwa tumeitarget inakuwa imeshafikiwa. Lakini kipindi hiki cha mwaka 2025 tutafanya tofauti kidogo. Tutaweza kuwaonesha kuku wetu wakiwa wanaendelea kukua zaidi na zaidi mpaka wamefikisha piki, na pia itaweza kukuonesha na kukuaminisha kwamba kuku wetu wanafikia piki ni umri gani, lakini huwa ni miezi 6 kuelekea miezi 6 mpaka 7. Hapo kuku wa mwendokasi wanatakiwa na utagaji wa juu kabisa. Tunaweza kuonesha mayai ya kuku wa mwendokasi wakiwa bandani kabisa, na pia vitu ambavyo tumeweza kuweza kuviandaa kwa kipindi hiki, tumeweza kubadilisha drinker za kuku wa mwendokasi, tumezibadilisha, tumetoa zile drinker ambazo ni za kawaida, tumeweza kuweka mifumo ambayo ni automatic. Tumeweka automatic belly drinker, kwa maana kwamba kuna mapaipo yanapita humu ndani yanatoa maji kwa ajili ya kuku wetu. Hii inarahisisha pia hata namna ya kuwahudumia kuku, utumie nguvu nyingi sana. Lakini pia ukiacha hilo, tumeweza kutanua banda letu, kwa maana kwamba wale majogoo na matetea ambao tulikuwa tumewatenga sasa tumeweza kubomoa eneo hili ambalo walikuwa wametengwa kwalo, na sasa wamechanganyikana majogoo kwa matetea. Lakini pia ukiacha hilo, tumeweza pia kuwaandalia pia na sehemu za kutagia, kutengeneza viota ambapo kuku wetu sasa wataweza kuanza kutaga, na hiyo tumeweza kufanya wakiwa na miezi 3, lengo waanze kuzoea hayo maeneo ili sasa tuweze kupunguza uwezekano wa kuku kutagia chini. Kumbuka miezi 3 mpaka miezi 3 na nusu unaweza ukaandaa sehemu za kutagia ili zisiwe ngeni kwao. Kwa hiyo wakiwa wanaziona ni vizuri zaidi na watazizoea. Kwa hiyo wakianza kutaga wataanza kutagia humo, na tutapunguza pia idadi ya mayai ambayo yanaweza kutagwa chini. Hicho ndicho ambacho kinafanyika kwa kuku wowote ambao wanataga, ikiwemo kuku wa mwendokasi. Sasa kama kawaida yetu, nitaenda kukamata sample ya kuku watatu watatu, nitaenda kukamatia majogoo watatu wa mwendokasi, lakini pia nitaenda kukamatia matetea watatu wa mwendokasi ili uweze kuona kuku wetu wa miezi 4 wa mwendokasi wanafananeje na wakoje. Kuku wetu wamekuwa, matetea wamekuwa wazuri kabisa, wamekuwa na maumbo makubwa, majogoo pia wamekuwa pia na wenyewe warefu, ni wakubwa wenye maumbo makubwa. Ili kulithibitisha hilo, ngoja niende nikaanze zoezi la kuonesha. Bila shaka hata sauti ya jogoo wetu wa mwendokasi unaisikia, ni kelele hasa na ni jogoo. Huyu ni jogoo wa kuku wa mwendokasi wa miezi 4. Nafikiri unamuona ni mkubwa kabisa na yuko tayari kwa upandaji. Kumbuka huyu kuku pia ameshaanza kuwika, kwa hiyo ni kuku ambaye anafaa kwa kupanda pia. Huyu ni kuku wetu wa kwanza kabisa wa jogoo wa mwendokasi. Jogoo wetu wa pili wa kuku wa mwendokasi ni huyu hapa, unamuona. Huyu ni jogoo wa miezi 4.
Ambao unamuona ana hichi kidude ambacho watu tunaita sisi ni kibwenzi. Kwa hiyo pia unafahamu kabisa mbegu ya kuku wa mwendokasi ambayo ni kienyeji wa mwendokasi huwa wanakuwa pia na majogoo wanakuwa na hichi kibwenzi. Kwa hiyo huyu ndio jogoo wa pili wa miezi 4 wa kuku wa mwendokasi. Ni jogoo wetu wa tatu wa kuku wa mwendokasi ni huyu hapa ambaye unamuona. Huyu ni jogoo wa tatu wa miezi 4 wa kuku wa mwendokasi. Unaona hata upanga pamoja na ndevu, maanisha hawa kuku wameshaanza kuwika na kupanda. Kwa hiyo hata ukiangalia bado kabisa ukucha bado upo chini kabisa, lakini ndo wameanza kabisa kuanza kupanda pamoja na kuanza kuwika. Hawa ndio kuku wa jogoo wa mwendokasi wa miezi 4. Sasa nitaenda kukamatia matetea pia ya kuku wetu wa mwendokasi ili uweze kuona na wenyewe wamekuaje na wanafananeje. Tetea wa kwanza wa mwendokasi ni huyu hapa, bila shaka unamuona amekuwa ni mkubwa kabisa, anavutia, ana umbo kubwa, manyoya mazuri. Huyu ndio tetea wa mwendokasi wa miezi 4 ambao ndani ya wiki 2 zijazo wataanza kutaga. Naona unamwangalia hata jinsi tu kwa muonekano wake ni kuku ambaye amekaribia kuanza kutaga. Tetea wetu wa pili wa mwendokasi ni huyu hapa, unamuona ni tetea mzuri kabisa mkubwa ambaye yuko tayari kwa kuanza kutaga ndani ya wiki 2 zijazo. Nafikiri unamuona. Huyu hapa ndio tetea wetu wa pili wa mwendokasi. Tetea wetu wa tatu wa mwendokasi ni huyu hapa, nafikiri unamuona, ni mkubwa kabisa, anavutia. Naona ni kuku ambaye ameshakuwa kabisa, yuko tayari kwa ajili ya kuanza kutaga. Kwa hiyo hawa kuku ndio kuku wa miezi 4 wa mwendokasi. Nafikiri unawaona. Tukiwa tunawaambia kwamba kuku wa mwendokasi wanakuwa haraka, wanakuwa na maumbo makubwa. Ukimwangalia tetea, ni tetea ambaye ana umbo kubwa, hata unamuona tu kwa muonekano wake. Kwa hiyo hawa ndio kuku wa mwendokasi. Bila shaka nimeweza kutimiza azma pamoja na kiu yako ya kuweza kukuonesha kuku wa mwendokasi wa miezi 4 wakiwa wanafananeje. Kwa hiyo hawa ndio kuku wa mwendokasi wa miezi 4 ambao sasa hivi tunasubiria ndani ya wiki 2 waweze kuanza kutaga. Na ndani ya wiki 2 maana yake tunategemea kuona yai la kwanza, tutaendelea kuona yai la pili, la tatu, kufikia miezi 5 watakuwa nafikiri kuku wengi tu wanataga. Lakini kufikia piki, kwa maana kwamba kuku wengi kabisa wanaotaga huwa wanafikisha wakiwa na miezi 6 mpaka 7 almost wote. Unaona? Lakini kuanzia miezi 4 na nusu, miezi 5 mpaka 6, maana yake wanakuwa wanaongezeka kumachua polepole, kwa maana kwamba mmoja mmoja huwa hawamachui wote kwa wakati mmoja, hapana. Na hakunaga kizazi cha kuku cha hivyo. Kuku wengi ambao ni watagaji huwa wanamachua na kufikia piki miezi 6 mpaka 7, na kuku wa mwendokasi na wenyewe ndio wako hivyo hivyo. Kwa hiyo kuku wetu wa mwendokasi ni wazuri sana na wanapendeza na wanavutia. Hawa ndio kuku wa mwendokasi. Basi hadi wakati mwingine, hebu nikuage, na natamani pia sana baada ya wiki 2 au tutakapokuwa tumeliona yai la kwanza nitaweza kukurekodia na kukuweza kukuoneshea. Sasa wewe mwenyewe utafanya countdown kuangalia kwamba kuanzia leo tarehe 4 ya mwezi wa 4 utaona mpaka tutakapokuwa tumeweza kukuonesha ila kwanza itakuwa ni muda gani? Itakuwa je ndani ya wiki 2 au wiki 2 zitakuwa zimevuka kidogo? Basi wewe pia utakuwa ni jaji mzuri. Hadi wakati mwingine, karibu kuku wa mwendokasi. Na kwa wale ambao wanahitaji vifaranga wa mwendokasi, tunawapatia vifaranga wa siku moja ambao wakiwa na chanjo 4. Chanjo hizo ni chanjo ya Marex, chanjo ya Newcastle, chanjo ya Infectious Coryza pamoja na chanjo ya ndui au Fowlpox. Hawa vifaranga tunaweza kuwasambaza Tanzania yote popote pale. Kama unahitaji vifaranga tupigie kwa namba unazoziona hapo chini, nasi tutaweza kukuhudumia. Karibu Kuku Village.